Bwana asifiwe sana. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ambayo ametupa, siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 9. Ni Ijumaa, siku ya mwisho ya wiki kwa maana ya siku za kazi. Tuna kawaida ya kumshukuru Mungu lakini na kumwomba kwa ajili ya kila tunapoanza juma. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwamba ametuvusha salama na leo tumefika siku ya Ijumaa. Ingawa kuna mambo mengi bado yanaendelea, hasa kwa maana ya kanisa na hususan chaplaincy yetu. Kesho kuna mambo mengi yanayoendelea, maandalizi mbalimbali kwa ajili ya ibada. Lakini tukumbuke kwamba pia siku ya Jumapili ni siku maalum ya Sunday School. Watoto watakuwa ni siku yao maalum, watakuwa wakifanya ibada, wakiongoza ibada. Na jambo hili lina mguso sana, lina mguso sana na linaacha alama kwenye maisha ya watoto. Kwa hiyo tuendelee kuombea ratiba hizi ambazo ziko mbele yetu kwa siku ya kesho Jumamosi na Jumapili. Tukaombe kwa ajili ya atakayesimama kwa ajili ya hubiri, tukaombe kwa ajili ya huduma mbalimbali na ratiba mbalimbali ambazo zitaendelea hapa chaplaincy. Lakini tukaombe kwa ajili ya kanisa kama mwili wa Kristo katika ujumla wake, sehemu mbalimbali, kama ambavyo kesho mahala hapa watu watakuwa wanafanya maandalizi mbalimbali kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Basi kuna mahali pia katika mwili wa Kristo pia maandalizi kama hayo yanaendelea. Hebu omba kwa ajili ya mguso wa Mungu kwa watu wake, akawahudumie. Watu wanakuja makanisani kwa sababu mbalimbali. Sijui kama huwa mnalitazama, lakini nilichoona kuna watu wengi sana wasio wa Kristo wanaingia kwenye makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapo engineering na nafahamu zaidi ya watu kama watano hivi, mabinti hawa wana wa makampuni ya usafi. Anakwambia sijui nakwenda kwa nabii nani, nakwenda kwa Mwamposa, nakwenda kwa nani, nakwenda, lakini ni Waislamu na ni waumini wazuri kabisa. Kuna mmoja ambaye anafanya usafi ofisini kwangu, sikumuona siku ya Jumatano. Jana ilikuwa Alhamisi. Sikumuona Jumanne, sikumuona Jumanne. Walipokuja Jumatano nikamuuliza kutaka kujua, nikadhani labda alikuwa anaumwa. Akaniambia hapana, jana nilikuwa na zamu kanisani. Jana Jumanne sana, ndio kuna ibada pale kwa Mwamposa, kwa hiyo huwa tunapangiana zamu za kuhudumu. Kuna watu wengi wanamtafuta Mungu, wanamtafuta Yesu, na wengine wanamtafuta wakiwa kwenye imani zao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usiache kuomba kwa ajili ya wahubiri, usiache kuomba kwa ajili ya watumishi wanaohudumia watu. Watu hawa wasije wakawa wanakwenda makanisani kutafuta miujiza ya uponyaji, kutafuta wachumba, lakini ujumbe wa wokovu kaachwa kuhubiriwa kwao, au wakashindwa kukutana na kile ambacho Mungu amekikusudia katika maisha yetu. Basi twende mbele za Mungu tukamshukuru Mungu, lakini pia tuombe kwa ajili ya ibada mbalimbali. Paulo akasema, iwavyo vyote, hata kama ni kwa unafiki, mradi injili ya Kristo inahubiriwa. Kwa sababu ziwazo zote za mtu kufanya huduma, usiache kuomba kwamba Mungu akutane na Yesu katikati ya hilo. Kuna huduma zinaanza kama biashara. Kuna clip moja imetembea wiki moja mbili zilizopita, na kwenye ile klipu ni mama mchungaji anaonyeshwa akinung'unika na kulalamika kwamba baada ya baba kustaafu wakafikiri cha kufanya, wakaona waanze kanisa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo manake wameanza kanisa kama business, kama maisha mbadala. Wako wengi wa hivyo, na Ndio maana Yesu akasema mahala fulani kwamba alipokuwa anaeleza kitu gani kitatokea baadaye, kwamba watumishi watakuja watasema tumetoa pepo kwa jina lako, tumefanya hiki kwa jina lako. Ukisoma vizuri yale maandiko, Yesu habishani na wale jamaa, kwa sababu wameyafanya kweli, wamefanya kila kitu kwa jina la Yesu. Lakini what was the drive? What was the motive? Nyuma ilikuwa watu wako kwenye fedha, wako watu kwenye kutangaza majina yao na kadhalika. Na alipoambia tokeni ninyi siwajui, wakajenga hoja kwamba Bwana tumefanya hiki, tumefanya hiki. Anawaambia hapana, nilikuwa uchi si hamjanivika, nalikuwa na kiu hamjaninywesha, nalikuwa na njaa hamjanipa chakula. Unaona, kumbe haja ya Mungu ya kufanya huduma ni kuhudumia watu wake na si biashara. Kwa hiyo yako makanisa mengi, ziko huduma nyingi na watu wanakwenda kwa sababu si rahisi wao kung'amua kwamba hapa lengo la kuanzisha huduma ni biashara au la. Hebu twende mbele za Mungu tukaendelee kumshukuru Mungu, lakini kama nilivyosema, usiache kuombea huduma zinazofanyika kwenye makanisa. Sio kanisa lako, ombea mwili wa Kristo. Mungu anapoingia kwenye kanisa liwalo lote akutane na mtu anayeingia kwenye kanisa lolote akutane na Kristo, akutane na Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa sababu ni Mungu mwema na Mungu wa fadhili. Asante kwa sababu umetupa tena pumzi ya uhai asubuhi ya leo, umetupa nguvu, umetupa afya njema. Nasi Mungu tumeona wema wako na fadhili zako kipekee sana. Twaliadhimisha na kulitukuza jina lako. Twajinyenyekeza mbele zako Mungu tena, kwa kuwa twajua hatustahili kusimama madhabahuni pako, maana tu wadhaifu katika asili zetu, yumkini katika kufikiri kwetu na kuwaza kwetu, yumkini katika maneno yetu na matendo yetu hatukukutukuza wewe. Tena yumkini katika tuliyopaswa kuyafanya hatukuyafanya, pengine tuliyopaswa kuto kuyatenda tumeyatenda. Baba, ukatusamehe, ukatusamehe katika Kristo Yesu kwa ajili ya kazi yake ya msalabani na kazi ya Calvary. Ukatusamehe si kwa kuwa tumestahili, si kwa kuwa tuwenye haki mbele zake, ukatusamehe tu kwa ajili yake Yesu Kristo, nani kwa ajili ya kazi yake ya msalabani, kazi yake ya Calvary. Mungu katustahilishe mbele zake katika Yesu Kristo Bwana. Mungu, tunaendelea kuja mbele zako Baba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunakushukuru kipekee kwa sababu umetuvusha salama tangu Jumatatu hata siku ya leo. Tulikuomba na kukabidhi ratiba zetu na mambo mbalimbali, na Mungu tumeona ukitembea nasi, tumeona ukiendelea kutuhudumia katika Morning Glory na ibada nyingine zinazoendelea kanisani hapa na mahali pengine. Lakini Mungu, siku ya leo tunapofika siku ya Ijumaa, tunaileta mbele zako siku ya kesho kipekee sana.
Bwana Yesu, tunakushukuru Yesu kwa ajili ya uaminifu wako.
Yako maandalizi yanayokwenda kuendelea kufanyika kwa ajili ya ibada mbalimbali siku ya kesho, mafundisho na semina, lakini na Jumapili pia.
Tunajua kabisa kwamba tunakuwa kengeukiwa ila tunatumia na kutusaidia. Nasi Bwana tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako ambao umetembea nasi Bwana tangu Jumatatu, hatimaye leo ni Ijumaa.
Mahali hapa katika chaplaincy hii, Mungu tunakabidhi kipekee ibada ya watoto wa Sunday School ambayo inakwenda kufanyika siku ya Jumapili.
Tumeona wema wako na fadhili zako ulikuwa pamoja nasi. Kwako ni mwema Bwana, kwa maana fadhili zako ni za milele.
Mungu, tunatamani iwe ni siku ya kupanda mbegu katika mioyo ya maisha ya watoto wale, isiwe tu kama ni kufurahia na kuimba na kuja hapa.
Ee Bwana Yesu, tunakushukuru Mungu mwenye nguvu na uweza hata kwa ajili ya siku ya leo, tukiamini kabisa kwamba Mungu uwepo wako uko pamoja nasi kutusaidia, pamoja nasi Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mtume Paulo akasema kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo likamtukuze Mungu wenu. Baba, tunatamani katika kila linalokwenda kufanyika wewe ukatukuzwe Mungu wetu, kainuliwe Mungu wetu.
Nasi tukiamini kwamba tunakuomba rehema, maana popote pale
Wacha yale ambayo wanakwenda kuyafanya watoto hawa katika ufahamu wao na akili zao za kitoto, Mungu akakujue wewe.
katika katika neno, katika tendo, ninashukuru Bwana zako kwa ajili ya yako. Ewe Baba utukufu Bwana, ninatukuomba zako
Mungu, jambo hilo likaweke alama ya kudumu ya kicho chako na hofu yako katika maisha yao, kama ulivyosema, mlee mtoto katika njia zifaazo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Tunakuomba rehema tunakuomba rehema Bwana,
Mungu, tunatamani yale ambayo yanakwenda kufanyika leo na yale ambayo wanaendelea kuyafanya kila itwapo leo siku ya Jumapili katika Sunday School, mambo yale Mungu yakakaa katika fahamu zao na katika mioyo yao, hata watakapokuwa wakubwa, hata watakapokuwa vijana, Mungu anaweza akakutana na upepo na kusongwa na kuyumbishwa huku na kule, lakini mambo yale Mungu yakawakumbushe kwamba wametoka katika shina lako, walianza nawe Mungu, na ukawarudishe pale watakapopotoka na kukengeuka wawapo njiani katika maisha yao.
Bwana, rehema ya Bwana, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, Bwana tembea hai, katika damu ya Yesu. Bwana tembea Bwana, tunakuomba rehema samehe na kutuosha kwa damu yako, unitakase kwa damu yako, unitakase Bwana kwa damu yako, katika jina la Yesu. Bwana tembea Bwana,
Baba, tunasihi kwa ajili ya ibada mbalimbali katika mwili wako Kristo, katika huduma mbalimbali katika makanisa yako.
Bwana Bwana, ya kutambuliwa kwako hai, tangaza zako katika kanisa lako Bwana, tangaza e
E Mungu, wote watakaoingia nyumbani mwako kwa sababu ziwazo zote, wako watakaoingia Wakitafuta uponyaji, wako watakaoingia hata kutafuta utajiri na mafanikio, lakini wako wanaoingia Mungu kwa sababu ya mateso walio nayo katika familia, katika ndoa, walivyoteswa na watoto wa matumbo yao wengine. Mungu, sababu iwayo yoyote, watakapoingia katika makanisa, Bwana wakakutane na wewe mfariji, wakakutane na wewe mponyaji, wakakutane na wewe Mwokozi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Watoto wako, binti za Sayuni wako mahali hapa Mungu, leo wanakwenda retreat. E Bwana, watangulie pia katika safari yao hiyo wanapokwenda. Mungu kaseme nao, Mungu kawafundishe kwa sababu iwayo yoyote na arrangement ilizopo Mungu waliopanga kama wanadamu kufundishana, lakini Bwana wakajue neema yako, wakaone neema yako katika mafundisho yale. Mungu, walimu wale wanaokwenda kuwafundisha tunawaweka mikononi mwako. Mungu kaseme na mama wale, maana Mungu umesema wanawake wazee na watie adabu na kuwafundisha mabinti katika Tito. E Bwana, wale walio watu wazima, e Mungu kawafanye kuwa mfano kwa kanisa. Walio mabinti, e Bwana ukawatengeneze kuwa wake wema. Walio wake ndani ya ndoa, e Mungu kaendelee kuwatengeneza na kuijua familia katika Kristo Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, twakushukuru kwa sababu ni Mungu mwaminifu, unakwenda kuyafanya haya yote. Ni katika Yesu Kristo Bwana twaomba tukishukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ya Ijumaa, tunamalizia japo kwa juma hili somo ambalo tulilianza siku ya Jumatatu lenye kichwa cha habari nguvu au uweza wa kiroho na kinabii uliomo katika muziki. Nguvu au uweza wa kiroho na kinabii uliomo katika muziki. The spiritual and the prophetic power of music. Na tulitazama neno muziki hatua lililopita kutoka kwenye asili ya chanzo chake au kutoka kwenye mzizi, kwamba ni neno la Kiyunani muse likitumika kama miungu wake tisa walioongoza sanaa. Lakini katika karne za kati neno hili lilibadilika matumizi yake, na mwisho siku ya leo linamaanisha ni sanaa ya kutengeneza, sayansi ya kutengeneza sauti. The art, the science of composing melodies. The science of composing melodies. Kwa tunalitafakari au tumetumia neno muziki tukimaanisha sayansi ya kutengeneza sauti. The science of composing melodies. Tulisema tulipokuwa tukipita kwamba muziki una matawi mengi na unaweza ukatazamwa kwa namna tofauti. Kwa hiyo katika muktadha wetu neno muziki tunamaanisha pia sauti tu zinapotoka, ziwe za vitu, ziwe za wanadamu, ziwe za vyombo, ni muziki, na vyote katika asili yake lengo ni kumtukuza Mungu. Tulitazama kwa upana kidogo mambo mbalimbali. Tukatazama pia chanzo au asili ya muziki, chanzo au asili ya muziki kwenye zile karne za kati au the Middle Ages. Tuliona kwamba baadaye muziki ukawa moja ya nyanja nne au elimu kuu nne ambazo zilifundishwa katika elimu za Kiyunani. Tukumbuke kwamba mambo mengi sana yametokana na au ustaarabu wa dunia umekuwa derived sana kutokana na Wayunani. Na kikumbuka pia Biblia, Agano Jipya lote limeandikwa katika asili yake kwenye lugha ya Kiyunani. Kwa hiyo maneno mengi sana yameazimwa pia kutoka kwenye lugha hii ya Kiyunani. Tukaona chanzo. Kwa hiyo muziki kama maarifa maalum, chanzo chake ni Mungu, kama ambavyo kila maarifa mengine chanzo chake ni Mungu. Mithali 1:7, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Lakini jana tulimalizia kwa kuona au kutazama huduma ya uimbaji. Huduma ya uimbaji. Tukaona sababu za uimbaji au njia za uimbaji, njia za sifa. Kwa hiyo tunaongelea muziki kama praise, kama namna ya kumsifu Mungu. Tukaona kuna namna ambayo mtu anamwambia Mungu moja kwa moja, anamsifu Mungu moja kwa moja. Bwana wewe ni mzuri, Bwana wewe ni mponyaji, Bwana, unamwambia Mungu moja kwa moja. Lakini tukaona kuna namna ya pili, unawaambia watu wengine uzuri wa Mungu. Kwa hiyo wamsifu Mungu kwa sababu Mungu ni mzuri. Tulitazama maandiko kadha wa kadha, Zaburi kwa mfano ile 104 mstari wa 33, nitamwimbia Bwana maadamu ninaishi, nitamshangilia Mungu wangu nikiwa hai. Inafanana na Zaburi ya 146 mstari wa pili. Lakini tukaona Zaburi ya 92 mstari wa kwanza ule na wa pili, ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako e uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku, kwa chombo chenye nyuzi 10 na kwa kinanda na kwa mlio wa kinubi. Tunaona haya ni maneno ambayo mtu anamwambia Mungu moja kwa moja kumsifu. Lakini tukaona pia kuna kuwaambia wengine uzuri wa Bwana, wamsifu Mungu kwa sababu Mungu ni mzuri. Zaburi ya 47 mstari wa 6, mwimbieni Mungu naam imbeni, mwimbieni mfalme wetu naam imbeni. Na Zaburi ya 147. Kwa tuliona huduma ya uimbaji katika namna hiyo. Tukaona pia umuhimu wa uimbaji. Umuhimu wa uimbaji ni jambo muhimu sana kuliona. Tukasema uimbaji ni huduma pacha na huduma ya kikuhani. Uimbaji ni huduma pacha na huduma ya kikuhani. Sasa leo tuna majina mbalimbali kwenye huduma ya kikuhani. Ukienda kwa Luteri anamuita mchungaji. Ukienda kwa Mwanglican, Katoliki wao wana jina jingine wanaita padiri, sijui wamelitoa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nadhani ni Kilatini kama sikosei. Lakini hii ni huduma ya kikuhani. Ukisoma kitabu cha Waebrania utanielewa vizuri. Kitabu cha Waebrania inasema yeye ni kuhani mkuu, yani Kristo amefanyika kuwa kuhani kama kuhani mkuu. Lakini ukisoma katika Petro pia inasema akawafanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wenu. Petro. Lakini katika Ufunuo pia ile sura ya 5 mstari wa 10 mpaka wa 12 inaongelea juu ya kanisa, watu wote waliomwamini Kristo kufanyika kuwa wafalme na makuhani. Kwa hiyo majina haya yanaweza yakatupa shida kwamba huyu anaita mchungaji, huyu anaita padri, huyu anaita mtumishi, huyu anaita nini, lakini tunachoongelea ni huduma ya kikuhani. Huduma ya kikuhani kazi yake nini au ni nini? Ni huduma ambayo mtu anakaa kati ya Mungu na wanadamu, kati ya Mungu na wanadamu, au yeye mwenyewe na wanadamu. Kumbuka katika Agano la Kale, kuhani anapokwenda mbele za Mungu kulikuwa na vitu kadhaa. Kwanza ilikuwa ni kwenda yeye mwenyewe kujipatanisha na Mungu ili atengeneze mazingira ya kukubalika, ili sasa aweze kuwapatanisha wale walio nyuma yake na yeye. Kwa hiyo alikuwa anatoa hata zile sadaka au dhabihu kwanza ili kufanya upatanisho wa nafsi yake mwenyewe, ambapo sasa kwenye Waebrania anatuambia yeye Kristo hakuhitaji kufanya hilo jambo kwa sababu yeye ni mkamilifu. Kwa hiyo hii ni huduma ambayo iko kwa kila muumini. Huduma ya kikuhani ni huduma ambayo iko kwa kila muumini. Lakini sasa katika mazingira yetu na muundo wa kanisa au madhehebu yetu, nitumie neno labda kwa usahihi, madhehebu yetu, kuna vitu tumeviacha kidogo kutoka kwenye Biblia. Tuna namna tulivyopanga hizo nafasi za utumishi na kadhalika. Unaweza ukaona hata kuna huduma ambazo ziko juu zaidi au zinazotawala na nyingine hazitazamwi. Kwa hiyo huduma hii ya kikuhani au kichungaji ndio inayoonekana sana, na huduma nyingine zimesahauliwa kidogo, ingawa tunaziona katika Efeso akizitaja wazi huduma tano zile: mtume, nabii, mwalimu, mwinjilisti na mchungaji. Sasa nyingine zinaonekana kama ni huduma za chini, lakini ninachotaka kutazamisha hapa ni zile huduma ambazo zinamconnect mtu moja kwa moja na madhabahu, moja kwa moja na madhabahu.
Na kwa hiyo uimbaji jana tuliona ni huduma pacha inayomuunganisha mtu moja kwa moja na madhabahu. Hii ya kwanza inamwandaa kwa sababu ya madhaifu ya kibinadamu ili aweze kustahili, ni huduma ya upatanisho, huduma ya kikuhani. Lakini huduma ya uimbaji ni huduma ambayo sasa yenyewe inafanya muunganiko, inafanya connection na Mungu moja kwa moja kwa huyu mwanadamu. Zaburi ya 22 mstari ule wa 3. Zaburi ya 22 mstari wa 3 inasema, wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Mungu huketi katika sifa. Kwa hiyo athari ya kwenda na huduma ya kikuhani pekee ni kwamba utamwandaa mwanadamu awe tayari kumkaribia Mungu, utamsogeza kwenye madhabahu ya Mungu, lakini humshushi Mungu au humleti Mungu akakutana na huyu. Yaani ni kama vile mimi nimekuja kwenye madhabahu hapa, Mungu yuko hapa, lakini hakuna mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huduma ya uimbaji au huduma ya sifa humfanya Mungu kujidhihirisha, kujifunua wakati wa ibada. Na tukaona kama huduma pacha kwenye ile Mambo ya Nyakati mstari wa sura 25, Mambo ya Nyakati sura ya 25 inaongelea habari ya huduma ya uimbaji ambayo ilikuwa na zamu 24, kama vile ambavyo huduma ya kikuhani nayo ilikuwa na zamu 24. Tulisoma mistari ile michache siku ya jana, tukianzia Luka 1:5. Luka 1:5. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abia. Keyword hapa, kuhani aitwaye Zakaria wa zamu ya Abia. Zakaria huyu tunajua alikuwa ni baba yake Yohana Mbatizaji. Sasa kwenye hili neno zamu ya Abia, ukienda kulitafuta kwenye Agano la Kale tunaikuta hiyo zamu ya Abia maana yake ni nini? Zamu ya Abia maana yake ni nini? Kwenye Agano la Kale ile sura 24 yote inaongelea zamu 24 ambazo zilikuwa zinapangwa kwa mwaka mzima, zamu za makuhani kuingia na kuhudumu mbele za Mungu kwa mwaka mzima. Lakini katikati ya hizi zamu 24 kulikuwa inafanyika kura pia, inapigwa kura, anapatikana kuhani mmoja atakayeingia patakatifu pa patakatifu mara moja tu kwa mwaka. Lakini kulikuwa na zamu za huduma 24 katika mwaka. Sasa unaposoma Mambo ya Nyakati 24 unakuta zile zamu za makuhani. Lakini ukienda Nyakati sura inayofuata, Mambo ya Nyakati 25, unakuta zamu za waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu kwa kiwango ambacho waimbaji walipangiwa zamu kama vile ambavyo makuhani walipangiwa zamu, na lengo ni mtu anapokuja kwenye ibada akutane na Mungu. Kwa hiyo jana tulitazama jinsi ambavyo huduma ya uimbaji ina umuhimu wa kipekee mbele za Mungu, ingawa pengine katika yanayoendelea au katika mifumo yetu imeonekana kama na shetani amepita hapo, inaonekana kama ni burudani na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ule uzito wa huduma ya kikuhani haupo tena. Leo tutazame tunapomaliza juma, nafasi ya hii huduma ya uimbaji au huduma ya sifa na athari zake kwenye maisha yetu. Nafasi ya huduma ya uimbaji ndio hiyo sasa, nguvu na uwezo wa kinabii uliomo katika muziki au kwenye huduma ya uimbaji au huduma ya sifa, the spiritual and prophetic power of music. Uimbaji umeanzia wapi kibiblia? Kwa mara ya kwanza kabisa kuona namna ambavyo jambo hili ni kubwa sana. Kabla ya kuumbwa mwanadamu, huduma ya kiumbaji ya uimbaji au ya sifa ilikuwapo kabla ya kuumbwa mwanadamu. Ezekiel 28 mstari wa 13 mpaka wa 14.
Ezekiel 28 mstari wa 13 mpaka 14. Tunaweza tukaanzia mstari wa 11. Ezekiel 28:11. Tasoma mpaka ile 17. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro. Mwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yapsi na yakuti samawe na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi yako ilikuwa ndani yako, katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Kazi ya matari yako, anataja musical instruments. Kazi ya matari yako na filimbi yako ilikuwa ndani yako. Kumbuka huyu alikuwa ni kerubi. Sehemu nyingine anatajwa kama kerubi afunikaye, mstari unaofuata. Kwa hiyo hizi musical instruments kwa huyu anayetajwa hapa, labda tutamuona baadaye au tutamjaribu kudadavua baadaye ni nani. Anasema zilikuwa ndani yake katika siku ya kuumbwa kwake. Mstari wa 14, Ezekiel 28:14. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe hayo ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hilo eneo anaongelewa nyota au kiumbe anayeitwa nyota wa asubuhi kwenye lugha ya Kiebrania, Lucifer. Bahati mbaya hilo jina Lucifer, yani ni jina linalobeba maana chanya, ni kitu king'aacho, kitu king'aacho, nyota ya asubuhi. Lakini leo ukitaja Lucifer huhitaji kuuliza, si ndio? Tuna yani kitu gani kinakuja kwenye kichwa chako? Ni shetani, sawa. Lakini hili jina limeanza kutumika kwa huyu kerubi afunikae kama nyota ya asubuhi, kitu chenye kung'ara, kitu kilichoinuliwa. Sasa mstari wa 13 wasema ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu. Hii ni kabla ya Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya Adamu. Ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo, ile mistari ya mwisho anasema ukatupwa chini, mstari wa 17. Na kwenye Ufunuo inaeleza mstari wa 17 jinsi ambavyo alitupwa chini na akaweza kushawishi theluthi ya malaika ambao leo sasa tunawaita mapepo, ya? Yeye kama kiongozi. Kwa hiyo huyu ni kerubi ambaye alikuwa amewekwa kwa ajili ya sifa mbele ya kiti cha Mungu. Aliwekwa kwa ajili ya sifa mbele ya kiti cha Mungu, ule mstari wa 13 sehemu ile ya pili. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Kwa hiyo aliumbwa au alitengenezwa kwa ajili ya sifa. Tunapokuja kusoma Biblia tunaona au kukuta wazi kwamba tulisoma zile siku 5 siku 6 za uumbaji. Hakuna mahala Mungu anaongelea kumuumba shetani, wala hakuna mahala anaongelea kitu gani kilitokea. Lakini tunapofika sura ya 3 kitabu cha Mwanzo kile, tunakuta shetani akiingia kazini. Kwa hiyo alikuwapo Eden, na hii Ezekieli 28 inatudhihirishia ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu, ile 28:13. Kwa hiyo asili ya muziki ni mbinguni, kitu cha kuzingatia. Asili ya muziki au sifa au hii sanaa ya sifa ya tunasema ni the art of composing melodies, ni mbinguni na ni kwa ajili ya kumsifu Mungu. Lakini shetani kama tulivyoona Amechukua sanaa hii na ameipotosha, na leo inakumba mamia kwa maelfu kama si mamilioni ya watu na hususani vijana. Lakini tunapofika tu kitabu cha Mwanzo sura ya 4, kitabu cha Mwanzo sura ya 4, hii ni mwanzo wa ustaarabu, mwanzo wa ustaarabu, civilization, mwanzo wa ustaarabu. Tunakuta pale Mwanzo 1 ama Mwanzo 4:1 inaongelea familia ya Adamu. Adamu akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habil. Habil alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Familia ya Adamu, Adamu ameanza kupata watoto, yakaendelea yaliyoendelea. Kaini akamuua ndugu yake Habil, kwa maana ya mdogo wake, kwa sababu tunaona alianza kuzaliwa Kaini. Lakini sasa tunapofika kwenye aya ya 21, aya ya 21, labda tuanze pale aya ya 19, Mwanzo 4:19. Lameki akajitwalia wake wawili, jina la kwanza ni Ada na jina la pili ni Sila. Ada akamzaa Yabali, huyo ndiye baba yao wakaao katika hema na kufuga wanyama. Ndio maana nikasema huu ni mwanzo wa ustaarabu sasa. Unaanza kuona civilization tofauti makundi tofauti tofauti yenye kufanya mambo tofauti tofauti. Jamii za wakulima unaanza kuona namna ambavyo zilianza kujitokeza. Kwa hiyo anasema Ada akamzaa Yabali, huyo ndiye baba yao wakao katika hema na kufuga wanyama. Leo tungeweza kusema jamii za wafugaji wa Masai na Wasukuma na kadhalika. Na jina la nduguye aliitwa Yubali, huyo ndiye baba yao wapigao kinubi na filimbi. Kwa hiyo tunaona jamii nyingine inatokea hapo sasa, jamii ya wasanii. Mstari wa 22, Sifa naye akamzaa Tubalkaini, mfua kila chombo cha kukatia cha chuma, cha shaba na chuma, na umbo lake alikuwa na Naama. Mstari wa 22 tunaona hapo leo tungeweza kusema labda jamii ya wanasayansi na teknolojia, wahandisi akina mtumishi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu lakini alisema kule kwenye Mwanzo 1:26 mpaka 29, zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia na kuitawala. Akataja maeneo matatu: mkatawale samaki wa angani, ndege wa angani, samaki baharini na kila kitembeacho juu ya nchi. Kwa hiyo akatoa peo tatu za utawala au peo tatu za mwanadamu kumiliki. Mkaongezeke na kuijaza nchi. Zaeni mkaongezeke na kuijaza nchi. Zilikuwa pia ni mamlaka za aina tatu. The creation mandate au mamlaka ya kiumbaji, lakini kuongezeka hiyo ni mamlaka ya kijamii na mamlaka ya kiutawala. Ili hayo yote yatokee, sura ya 4 inaanza kutupa picha jinsi ambavyo sasa mwanadamu anatekeleza agizo hilo la Mungu. Kwa hiyo tunaona kwenye hiyo sura ya 4 mwanadamu tayari alikuwa ameanza kupiga firimbi na kadhalika, na muziki unatokea hapo na mambo mengine yanaendelea. Sasa kwenye tulipoishia jana, natamani tuone kwa undani. Kisha Musa, Kutoka sura ya kitabu cha Kutoka sura ya 35 mstari wa 30 mpaka 35. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda. Naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi za ustadi wa kila aina na kuvumbua. Akataja mambo mengi sana ambayo Mungu aliyaweka sasa ndani ya huyu mtu ambaye Mungu aliamua akafanye kazi yake. Tukaona kwamba kumbe ni roho ambayo Mungu huiacha juu ya mwanadamu yenye kuweza kuvumbua kazi tofauti tofauti, yenye kumtia mwanadamu akili za kufanya kazi au shughuli tofauti tofauti. Kwenye huo mstari wa 31 wa Kutoka 35, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi za ustadi wa kila aina.
Jana tuliona, tulichambua kwa kifupi, tukaona zile kazi zote ziko nyingi sana ndani yake, lakini tunachokiona au majumuisho tunayoweza kuyafanya ni kwamba kumbe roho iliyo ndani ya mwanadamu ndiyo inayoweza kufanya ubunifu. Sasa unapokuja kwenye ni aina gani ya roho, aina gani ya roho ambayo sasa huyu mtu imekaa ndani yake. Vitu vyote asili yake ni Mungu. Vitu vyote asili yake ni Mungu. Baada ya uumbaji, Biblia inasema akaona vitu vyote, tazama, vimekuwa vyema. Lakini katikati hapa shetani ameingia na anashika hivi vitu au anajitangazia kwamba hivi ni vya kwangu na anaanza kutawala. Kwa hiyo pale ambapo roho ambayo iko ndani ya wasanii, sasa tukija katika ujumla wao, roho ambayo ziko ndani ya wasanii ni roho ambayo haitoki kwa Mungu. Uwe na hakika kazi inayotoka kwenye hizo sanaa ni kazi ya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ambazo tunazipata, sauti ambazo tunazisikia, chochote kile kinaathiri maisha yetu kwa namna mbalimbali na tofauti tofauti sana. Na si ajabu basi unapoona, kwa mfano, nilikuwa ninasoma andiko moja kati ya mwaka 90 mpaka hii miaka ya 20, kesi za kujiua, suicide, kesi za rape, ubakaji na kadhalika kwenye vijana miaka 10 mpaka kwenye 20 na kitu zimeongezeka sana, lakini wimbi lake limeanzia miaka ya 70, kwa sababu ndio revolution, mapinduzi makubwa ya muziki ilianza hapo. Yakawapo makundi makubwa sana ya muziki ambayo yalivuma, The Beatles tuliwataja jana. Lakini baadaye ukaja muziki wa mahadhi inaitwa pop music, rock music, wakitumia mahadhi wanaita heavy metal na kadhalika. Zile nyimbo ukizisikiliza, maudhui yake, namna ya ile music ni muziki ambao unahamasisha sana kile unachokisikia. Kama ni ngono au mapenzi, yani kile ambacho kinajengwa kwa msikilizaji kinakwenda hivyo, kila kitu kinaitikia kutokana na hizo sauti. Kwa hiyo ndani ya sauti kuna roho, kuna kitu ambacho kinakwenda kumbadilisha kabisa mtu. Muziki, wale wa mwaka 47 kama mimi wanajua tulivyoutumia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kupigania uhuru wa bara la Afrika, sisi tulikuwa huru Tanzania, lakini unaingia darasani, nyimbo unazoimba ni nyimbo za kumlani Kaburubota, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zinahamasisha. Kwa wale ambao labda wamepata nafasi, na kama hujapata nenda katafute. Bwana asifiwe. Tusiokoke kuliko Yesu. Haleluya. Tumishi, umesikia? Tusiokoke kuliko Yesu. Katafute picha inaitwa Sarafina. Inaeleza kisa cha binti mwanaharakati, ndio mwenye jina la Sarafina, ambaye alihamasisha wenzake kwa njia ya uimbaji, wakafanya mgomo, wakaamua kupigana na makaburu wakati ule, nadhani kwa mwaka 75 Yakatokea mauaji makubwa sana Soweto, kwenye kitongoji kinaitwa Soweto. Lakini kilichoanzia ni uimbaji. Akaimba, akaimba, akawahamasisha wenzake, na wakaamua wao hawana bunduki, hawana nini. Kwa sisi wengine akina Wasukuma na kadhalika, tunakwenda kwenye mashamba au kwenye kilimo, na unakuta wakati wa kulima zinatumika nyimbo. Uimbaji una uwezo wa kubadilisha tabia, wa kumbadilisha mtu mwoga akawa jasiri na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo shetani ametumia sana kitu hiki, jambo hili, kubadilisha sana vijana. Leo tazama nyimbo zinazoimbwa huko, Bwana asifiwe. Siku nyingine hizi nyimbo unataka hutaki utaziangalia tu, kwa sababu unasafiri kwenye magari na wanakuwekea kule wimbo ule hani hani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia kinachoendelea baada ya pale. Kikapita kiklipu kimoja, lakini ni tukio la kweli. Wimbo ule unapigwa kwenye harusi na mtoto mdogo anacheza. Ukizimwa ule wimbo, ukiwekwa nyimbo za Injili ananuna. Ukiwekwa ule ana. Na kuna maneno wanataja pale sijui mume wangu akininunia namkatia kiuno. Katoto kadogo kadogo. Nasikia mpaka kuna matamko sijui ni waziri au nani wametoa. Sijafuatilia, lakini kitu gani kinatengenezeka? Na juzi nilishare na kile klipu cha Diamond kwenye performance, amepelekwa kwenye jukwaa ndani ya jeneza, amevaa manguo yale ni skeleton tupu, The spirit of death, roho ya mauti ile. Bwana asifiwe. Sasa alipoingia watu wote ukumbini wamepagawa. Hiyo ndio nguvu ya muziki. Inaweza ikabadilisha watu, inaweza ikabadilisha tabia. Ukitaka kuhamasisha watu wala uhitaji kuwachapa viboko. Tengeneza muziki. Muziki unakwenda na hisia. Kwenye saikolojia muziki unaweza ukatumika kama therapy. Therapy ni nini? Yaani aina ya matibabu. Muziki unatumika kama aina ya matibabu. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo muziki unakwenda zaidi ya, unagusa roho, unagusa nafsi, unagusa mwili. Na ndio maana unatumika kama aina ya matibabu. Lakini ni lugha isiyo na mipaka. It's a universal language. Music is a universal language. Utaimba Kilingala hata kama sio Mkongo. Sasa nimesema Kilingala wengine hamkijui. Kizaire walikuwa miaka hiyo wanaita ni Kilingala kabisa kabisa. Na nilikuwa na kadaftari kangu pale, sijaokoka, nimeandika nyimbo zangu Abisina, Mikolo Mileki mingi, na ninaimba wimbo mpaka mwisho. Ukiniuliza ni nini siwezi, kwa sababu ni Kifaransa au Kizaire, lakini ninaimba na kucheza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Music is a universal language. Si wanyama, si wadudu. Mwaka fulani tulikuwa Tanga. Sasa nilikuwa ninapenda kusikiliza muziki, na mzee alikuwa anapenda sana muziki. Kwa hiyo nyumbani kule kuna vifaa fulani vingi vingi tu vya muziki. Sasa nakaa, kuna kochi nakaa pale nasikiliza muziki. Ukikaa ukija hapo unakuta pana nyoka, na mama alikuwa anapenda yeye maua. Kwa hiyo sitting room, na eneo lile tulikaa ilikuwa kwenye ile ikulu ya Tanga ya Mjerumani wa Tanga. Kwa hiyo inasemekana kuna mtu aliishi hapo, mmoja wa Jerumani alifuga nyoka na ngedere sijui na ni wanyama, nadhani alikuwa ni zoologist. Alipoondoka aliwacha. Kwa hiyo palikuwa pamejaa hao wanyama, ngedere nini na nyoka. Kwa eneo lile lilikuwa na nyoka wengi sana. Sasa unakaa hapa unashtukia nyoka yuko hapa kabisa kwenye kochi. Siku moja nikamkuta kabisa kakaa hapa na yeye kichwa kiko hapa. Lakini hadhuru, hafanyi nini, sio mara moja mara mbili. Nikaja nikamwambia baba, kuna kaambia ulikuwa unafanya nini? Nikamwambia nilikuwa nasikiliza mzee. Kaja kusikiliza muziki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo si wanyama, kila kiumbe. Nikamkuta siku nyingine paka anacheza kabisa. Music is a universal language. Kwa hiyo bila kujali maneno, ndani ya zile beats zinabeba roho, na ni roho gani nyuma ya huo muziki inaathiri sana. Hata kama yanatajwa maneno ya Mungu. Muziki unakwenda na hisia. Kundi fulani ilikuwa inaitwa The Abba Group. Wakaimba muziki, maneno ni ya Biblia, lakini muziki ni wa dunia. By the rivers of Babylon, kando ya mito ya Babeli. Na ulivuma sana. Na Nakumbuka wakati huo sasa na mimi ni kijana na madisco naingia. Ukipigwa ule humo kwenye hilo disco watu wanachanganyikiwa. By the rivers of Babylon where we sat down, oh we wept. Watu wanakatika viuno na nini na nini, lakini ni zaburi. Walipoambia mtuimbie nyimbo za Bwana, wale wakasema tutaimbaje wimbo wa Bwana? Wimbo hauimbiki kwa sababu ni wimbo wa kumsifu Mungu. Mungu atusaidie tujue madhara. Nilitamani sana tutazame cases za madhara ya roho hii ya muziki ambayo sasa haiambatani na Mungu, vitu ambavyo inaweza ikafanya, uharibifu ambao imefanya. Na tungesaiti mpaka na cases za athari ya muziki, athari za muziki wa Bongo Flava kwenye kubadilisha tabia za vijana kwenye nchi yetu. Tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tunaliadhimisha na kulitukuza jina lako kwa sababu unasema nasi. Tumeona kitu hiki na jambo hili ni kitakatifu sana. Asili ya muziki ni kwako wewe Mungu mbinguni. Tunaona makerubi na maserafi na wazee 24 wakiimba bila kuchoka, wakitupa taji zao mbele zako. Tumeona katika uimbaji ulimuumba nyota wa asubuhi ukamweka katika Eden, akiwa amepambwa na kila aina ya madini na vitu na filimbi ili akusifu. Lakini leo tuko katikati ya dunia iliyoanguka, mahala ambapo sifa hazikurudii wewe tena. Sifa zinawaendea watu wa dunia. Sifa zinamwendea mkuu wa anga, zinamwendea mtawala wa zamani hizi, kama Kristo alivyomnena, naye ni Shetani. Vijana na watoto wamepotoshwa katika hilo. Utandawazi umetuzunguka, hatuna namna ambavyo tutakwepa, maana tutasikia tukiwa kwenye magari, kwenye vyombo vya habari tutasikia. Lakini tufundishe basi, tufundishe Mungu wetu tuweze kujikinga, tufundishe Mungu wetu tuweze kupona, tufundishe Mungu wetu tuweze kufundisha na watoto wetu na vijana wetu, tufundishe Mungu wetu tuweze kulifundisha kanisa, kanisa likapate kujua nafasi ya uimbaji. Maana umesema wewe ni mtakatifu, uketi katika sifa za Israeli. Tunatamani tunapokuimbia kanisani, wewe Mungu shuke uketi katika sifa, maana sifa ni kiti cha enzi, sifa ni throne yako Mungu. Tunatamani waimbaji wanapokuimbia kwenye mahoro, Mungu shuke uketi katika kiti hicho, na ukishuka tunajua hakika uponyaji utatokea, mabadiliko yatatokea, mioyo itafinyangwa tena. Baba, tunakushukuru kwa sababu ni Mungu mwema. Tunayo matoleo machache. Mungu, awali ya yote, watoto wako wanaotufuatilia katika kwa njia ya mtandao, muda wao waliotoa, waliofika mahala hapa, muda wao waliotoa, Mungu ikawe sadaka yako ya kwanza kupokea. Lakini atakaye kwenda zaidi kwa hatua ya kutoa kilicho mkononi mwake, Bwana kipokee, kifanyike kuwa baraka kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Unapoangalia sadaka zao za muda na vile watakavyovitoa, Mungu madhabahuni pako, kama ulivyokumbuka sadaka ya Cornelius madhabahuni pako, wakumbuke na wao. Kila mmoja na hitaji lake. Tunayo matamanio. Mungu, utazamapo sadaka hizo, kumbuka na maombi na haja za mioyo yao. Katika Yesu Kristo Bwana tuomba shukuru. Amen.